Guys, Bahati Kevin Kioko Bahati, mmeona amekuwa akitrend and haja trend kwa vitu mzuri mzuri, ni vitu of course ni vitu mbaya, ni accusations mbaya, and finally amerespond because jana niliwaambia that in case Bahati arespond, because nilikuwa I was very sure that atarespond because hii accusation ni a very serious one. So finally amekuja amerespond, and kwa wale wenye wanauliza ana respond kwani kulienda nini, kuna hii video yenye niliwapostia pale kwa the previous video, and then muwatch pale, na ukitaka in full and then muangalie kwa Courage TV Kenya iko pale, muwatch pale msikie zile vitu Bahati Kenya alikuwa anaekelewa. And sijui ni kwa nini watu hii like wealth ya Bahati inasumbuanga watu sana, hmm? And so kuna this guy mwenye alienda pale kwa church, and pale kwa church akasema yeye anataka kuokoka, and akaulizwa reason ya kuokoka, kwani alikuwa anafanya nini? Akasema oh, tulikuwa tuna murder watu and ni wasichana tunawatoa body parts kama matiti, figo and kuna kitu ingine sijui ingine, sijui kama kuna part ingine walikuwa wanatoa and tunaweza tunauza. And akaulizwa na huyo pastor Ezekiel, na ni nani alikuwa leader wenu? Akasema Kevin Kioko Bahati. Hmm? Na hii video si ya saa hii by the way. Hiyo video si ya saa hii. Video ilikuwa like ni kama ni ya a month ago, like a month ago, but haikuwa ishawahi trend. So jana ndio ilianza kutrend, na unajua kitu ikishaanza kutrend ni hivyo, inaeneanga kila mahali. So jana ndio ile trend na kila kitu ikaenda on air, and hapo ndo sasa watu wengi walishtuka. Niliona comments, watu wengi bado wana support the guy, wanasema oh, huyu jamaa hawezi kuja ongea kitu kama hii, kama hii si kitu serious. Wengine wanasema that hey, hata mimi nimekuwa nikijiuliza hii mali yote Bahati ako nayo ametoa wapi? Hmm? Kumbe hizi ndio vitu amekuwa akifanya. Jamani, tusijudge, tusiconclude, let's not conclude and then hatujui then na sijui ni nini uko na bida like na human beings by the way. Anytime unaendelea, anytime unafanya vizuri kimaisha kinini, watu tu lazima tu waseme kuna kitu si bure. But mtu anaweza fanya from like anaweza tia bidii yake, anafanya kazi yake clean na akuwe sawa. Sijui mbona mnaonanga mtu juu ako na gari mingi, juu ako na manyumba, ako na nini, huyo mtu si kawaida. Kuna cult ameingia. Hmm? Bahati amesuffer. Bahati has suffered kwa mikono ya Wakenya. Hmm? Na pale kwa comment section mniambie kama pia wewe hivyo watu wanasema una support. Me for me, mi sitaki kujudge. Me for me sitaki kuwekelea Bahati kwa vitu zenye sina evidence, vitu zenye najua tu. Hmm? Hata yeye ung'ang'ana, hata yeye ujituma bwana. Hmm? Na mkumbuke kitu ingine. This is not the first time Bahati anajipata kwa makesi kama hii. There was a time, sijui ni which year, is it 2 years ago or 3 years ago, huyu Ezekiel mwenyewe tu alikujanga akasema nini? Akasema mtu yeyote mwenye anaishi na Diana ama ameoa mtu anaitwa Diana haizi succeed kwa hii maisha, hiyo ndoa haiwezi dumu, haiwezi like last. And si Diana mwingine alikuwa na directly ananyoshewa kidole, ni Diana wa Bahati. So hii ni mara nyingine pia ya pili, Bahati anajipata bado kwa mdomo ya Pastor Ezekiel. And this time round amerespond after hiyo video imetrend, amerespond and the respond ni moto. But amesema now cause this is defamation, and yenyewe ni defamation and pia kuharibia mtu brand yake. Akasema now it's time now we meet in court. By the way, ame issue that statement. Kuna hiyo statement ya ame issue and amesema now it's time sasa wapatane kotini cause ame realize that watu wameanza kumchukulia tu, sijui watu wameanza kumuonaje. Hmm? Sijui watu wameanza kumuonaje. Imagine ukiekelewa vitu kama hizo, vitu serious, vitu zenye zinaweza kuweka like zinaweza kuweka ndani kwa miaka na mikaka, mtu akikuja kukuwekelea, sijui ni nini ina happen. Labda kuna mtu ako behind this and huyu mtu anataka labda ku bring Bahati down and pia kumharibia brand yake, cause tumekuwa tukiona Bahati kila like akifanya, akisaidia watu, aki give back to the community and all that, anaenda na maunga, ana advertise na huko, anaenda anapelekea watu.
And all that, but mtu ameamua hiyo furaha aikatize. Hmm? Unajua kwa hii dunia kuna watu wabaya sana. Mtu anaona umeendelea, anatafuta kitu yenye itakuleta chini. But kama umeamua utaleta Bahati chini, forget about it. Forget about it. Sahau, sahau. Hmm? Yaani wale watu wazuri sijui nini utishwanga. Wale watu unapata all the time ndio wanasaidia binadamu, wanasaidia watu huku nje. Ndio unapatanga wanachuziwa na vitu kama hizi. Eh, hiyo mali si ya bure. Huyu ameingia, nilikuwa najiuliza hii mali yote ametoa wapi? Ah, tusikuwe hivyo. Tusikuwe hivyo. Tusikuwe hivyo. Kwanza si wenyewe tufanye uchunguzi vizuri sana. Umeenda ukakaa chini na huyo Bahati mwenyewe ukamuuliza, mwenyewe Bahati, hii mali yako umetoa wapi? Akakuelezea. Ndio kuja kusema, eh, huyu jamaa hawezi ongea kitu ya uongo. Hmm? Huyu jamaa alisema, nilikuwa nishawaguzia kidogo hapo hapo nyuma, but alisema wanachukua wasichana between 20 hapo hivyo, wasichana 20 25 hapo, wanawadanganya that wanawapeleka kazi majuu, wanaenda, alafu hii process yenye unaambiwa mnaenda kufanyiwa medical, what medical, mnaenda kufanyiwa medical hapo sasa ndio mtu unajipata ametolewa hizi vitu zote, na ukikataa ni lazima utalazimishwa, and then wanaweka kwa magunia wanaenda kutupa. Just imagine. And the guy alikuwa tu confident akisema vitu kama hizi. Hii inakaa clout. Mi sijui ni nani anajaribu ku clout chase na Bahati, na kama ni Bahati mwenyewe na clout chase, wewe unaweza clout chase na vitu serious kama hizi? Tuliona tu juzi, the other day, is it 2 months ago, 3 months ago, Bahati alikuja, there was a lady mwenye alikuja akasema yeye ni mamake, and ikabidi mpaka Bahati mwenyewe ameenda amefanya DNA. Sasa hii ni ingine na hii ni serious bwana. Hata ile ingine ilikuwa that serious. This is serious, more than serious. Hmm? Imagine ukiwa umekaa hivi tu unaona umetrend na ile kitu umetrendia ni ati mtu anasema umekuwa ukiuza sehemu za like parts of the body, parts of human, like sasa nasema nini? Yani sehemu za mwili za binadamu. Just imagine. Hmm? Umekuwa ukiuza sijui figo, hmm? Matiti, na ni wasichana peke yake wa 2025, na hadi akapeana the counties zenye hizi wasichana kwenye wana hizi like hii biashara kwenye inafanyiwa, kuna Machakos, kuna Eldoret, kuna sijui Nakuru, Nairobi and all that. Hey. But anyways, as long as Bahati ametrend, ameshaona, ajanyamazia, so tunajua hii ni kitu by the way inakaa serious, and kulingana na ile statement yenye Bahati Kenya ameissue, it's inakaa ko serious by the way, and amekasirika sana. Hmm? Amesema this time round haendi kuentertain ujinga 'cause ameona watu sasa wameanza wanataka kumharibia like brand yake, and ni kweli, ni kweli. Hmm? Mtu akitaka tu kukumaliza anapitianga hapo, and ni vizuri sana Bahati amechukua that hiyo action, kwa sasa angenyamazia kungeenda pia kutoke mavitu zingine. Hmm? Labda hata mtu aende uliwe na huko ikuje isemekane that Bahati ndio amefanya ile kitu. So guys, let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Hii story unaionaje? Inakaa serious ama pia inakaa clout? So let me know what you think. Subscribe, like, share, comment. Patane kwa the next video. And guys, we are on road to 10K subscribers, so let's do this. Tell a friend to tell a friend to subscribe. Bye bye.